Agosti mosi na kukaribisha katika Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Fuatana nami kwa dakika 15 za habari kutoka Washington DC.
Kiongozi wa upinzani Pierre Bemba awasili DRC kushiriki katika kinyang'anyiro cha urais. Na dunia yaendelea kusubiri kwa hamu matokeo ya uchaguzi wa Zimbabwe.
Polisi wa kupambana na ghasia wamepelekwa kwenye makao makuu ya chama cha upinzani cha MDC nchini Zimbabwe hii leo, ambapo wafuasi wa chama hicho wanakilaumu chama tawala cha ZANU-PF kwa kujaribu kuiba kura dhidi ya mgombea wao Nelson Chamisa. Kufuatana na matokeo ya awali yaliyotolewa leo asubuhi na tume ya uchaguzi, chama tawala cha ZANU-PF kimeshinda viti vingi vya bunge kikiwa kimepata viti 110 kati ya viti 210 katika bunge. Chama kikubwa cha upinzani cha MDC kimepata viti 41. Kura za wagombea urais zinaendelea kuhesabiwa huku matokeo yakitarajiwa kutangazwa mapema wiki hii. Wagombea wakuu katika kinyang'anyiro hicho ni rais aliyoko madarakani Emmerson Mnangagwa wa ZANU-PF na kiongozi wa upinzani Nelson Chamisa kutoka MDC. Wabashiri wa mambo wamesema rais wa Zimbabwe ameshuhudia mabadiliko ya kipekee katika uchaguzi wa sasa, hasa ikizingatiwa kwamba wamepiga kura bila kuwa na kiongozi wa zamani wa nchi hiyo Robert Mugabe kama mgombea. Mugabe alitawala Zimbabwe kwa miaka 38 hadi pale alipojiuzulu kufuatia shinikizo la jeshi mwishoni mwa mwaka jana. Na kiongozi wa upinzani Jean Pierre Bemba amerejea DRC leo baada ya kuwa jela kwa takriban mwongo mmoja huko Uholanzi, huku akitarajiwa kutoa changamoto kubwa katika kinyang'anyiro cha urais Disemba mwaka huu. Bemba ambaye mashtaka yake ya uhalifu wa vita katika mahakama ya kimataifa ya ICC yalifutiliwa mbali mwezi Mei kufuatia rufaa, alitua katika uwanja wa ndege wa DRC ambako maelfu ya wafuasi wake walikuwa wamevalia fulana, kofia na majoho yaliyokuwa na picha yake. Katika laini ya simu naungana na mtangazaji mwenzetu wa idhaa ya Kifaransa Roger Muntu. Kwanza kabisa, Roger, nini matarajio ya upinzani baada ya Bemba kuwasili hivi leo?
Hivi leo Mary, Jean Pierre Bemba, kiongozi wa upinzani wa Kongo ambaye hukumu za uhalifu wa vita katika International Criminal Court ulisema ICC zimevunjwa mwezi Juni, zimefika Jamhuri ya Democratic Republic of Congo leo Jumatano na kusababisha hatua mpya ya uendeshaji ya kisiasa na utulivu nchini. Polisi Mary, polisi walitumia gesi ya machozi ili kujaribu kueneza umati wa watu ambao unaambatana na Jean Pierre Bemba kutoka uwanja wa ndege wa Ndjili Airport, Ndjili Airport ambako alifika leo asubuhi, Mary.
Aha. Je, yeye Bemba mwenyewe amepata nafasi ya kusema lolote?
Ye Mbemba ye peka ayasema mingi mbele ya media, batu ba media ba mingi biko banangoja ngoja aseme leo magharibi, maybe atasema, ayasema mingi sana kufika yake hapo.
Na wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine Bemba ushiriki wake unaweza ukaleta changamoto nyingi na vile vile kutia nguvu katika uchaguzi wa mwaka huu. Je, wewe ukiwa hapo kwa watu uliozungumza nao umeshuhudia hilo?
Wale tuliokutana kama for example Michelini Panzi unasema watu wa Kongo wamejaribu muda huu ni moja wa manachana 300 wa chana wa MLC cha Mbemba wakingojea uwanja wa ndege wa Ndjili. Mbemba aseme Mbemba itakuwa labda kuleta suluhisho na tuna lohitaji Kongo. Alisema vile bote balikuya hapa wanasema walifika Ndjili Airport usubuhi na ma bank na ma sign ase biko wanangoya biko na hope, bana hope kama yeye njo atakuwa candidate wabo.
Na bila shaka basi, Roger Mutu, tutaendelea kuwa na wewe kutueleza zaidi kuhusu masuala yanayoendelea huko DRC na hasa kama utaweza kufanikiwa kumpata Bemba kufanya naye mahojiano. Shukran sana Roger Mutu. Na serikali ya Rwanda imesema kwamba inatafuta soko mbadala kwa nguo zinazotengenezwa nchini humo baada ya Rais Donald Trump kutangaza kwamba serikali yake imepiga marufuku Rwanda kuuza nguo zake nchini Marekani bila kutozwa ushuru. Hatua ya Marekani inajiri baada ya serikali ya Rwanda kuongeza ushuru kwa viatu na nguo za mitumba zilizotumika zinazoingizwa nchini humo. Hatua ya Rais Trump iliyotolewa kama ya kutishia mnamo mwezi Machi na hatimaye kutekelezwa siku ya Jumatatu wiki hii inatarajiwa na wengi mjini Washington na barani Afrika kama hatua ya Trump ya kutekeleza sera yake ya kibiashara ya Marekani kwanza kwa bara la Afrika. Mkurugenzi mkuu wa bodi ya maendeleo ya Rwanda, Clare Akamanzi, amesema kwamba tayari kampuni zinazotengeneza nguo nchini Rwanda zinatafuta mikataba na wanunuzi katika bara la Ulaya.
When you look at domestic production of clothing, we've actually seen.
Unapotazama kiwango cha utengenezaji nguo nchini Rwanda, kwa kweli kimeongezeka. Hii ina maana kwamba kuna uhusiano kati ya kuzuia kuingiza nguo za mitumba nchini na kutengeneza nguo zetu wenyewe. Huu ndio ulikuwa msingi wa uamuzi tuliofanya. Kwa kweli, ushahidi uliopo unaonyesha kwamba kwa kuimarisha utengenezaji wetu tunapata faida kubwa, na huo ndio ulikuwa uamuzi wa viongozi wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Na kutoka katika chumba chetu cha habari, Kenneth Bwire anatusomea habari zaidi za dunia kwa ufupi.
Kasisi wa Kimarekani Andrew Brunson anayeshikiliwa na serikali ya Uturuki kwa mashtaka ya ugaidi ataendelea kuzuiliwa nyumbani baada ya mahakama kukataa rufaa yake anayotaka waachiliwe huru. Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuiwekea Uturuki vikwazo kama sehemu ya kampeni ya kutaka kasisi huyo aachiliwe huru. Brunson amekuwa akizuiliwa gerezani kwa muda wa miezi 21 sasa kwa madai ya kusaidia kundi linaloongozwa na mhubiri wa Kiislamu wa Kituruki aliye uhamishoni Marekani, Fethullah Gulen, katika jaribio lililoshindwa la kumpindua Rais Recep Tayyip Erdogan. Mawakili waliyekuwa mkurugenzi wa kampeni za Rais Donald Trump, Paul Manafort, wanamlaumu aliyekuwa mshirika wake wa kibiashara kwa matatizo wakati wa kuanza kwa kesi inayomwandama ya udanganyifu wa kodi na malipo ya benki katika mji wa Alexandria, Virginia. Wakili wake Manafort katika kikao cha ufunguzi amesema kwamba mteja wake amefunguliwa mashtaka kwa sababu ya mshirika wake wa kibiashara ambaye pia ni tajiri wa Ukraine, Rick Gates. Na sherehe ya kurejesha mabaki ya wanajeshi waliokufa katika vita vya Korea miongo kadhaa iliyopita imefanyika hii leo nchini Korea Kusini na Hawaii. Sherehe hizo zinafanyika siku moja baada ya maafisa wa ulinzi wa Marekani kuambia Sauti ya Amerika kwamba Korea Kaskazini haijatoa taarifa yoyote kusaidia kutambua mabaki ya watu yaliyosafirishwa hadi Marekani wiki iliyopita.
Na mashirika ya Umoja wa Mataifa ya chakula WFP na lile la kuhudumia watoto UNICEF kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania yanatazama namna ya kusaidia jamii kuboresha masuala ya lishe ili kuondoa tatizo la kudumaa kwa watoto kunakosababishwa na utaratibu duni wa lishe. Mkurugenzi mkuu wa WFP David Beasley, ambaye hivi karibuni alifanya ziara nchini Tanzania, amesema mpango huo unakuja kufuatia hali ya lishe duni kwa watoto kutokana na kupata aina moja tu ya chakula hasa mahindi. Mwanahabari wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam yuko tayari kutuarifu.
These are little boys, little girls, men and women that are marching toward the brink of starvation.
Katika mazungumzo yake na wanahabari baada ya kuzuru baadhi ya mikoa ya Tanzania, Beasley amesema ili kusaidia kumaliza tatizo la kudumaa kwa watoto ni vyema jamii ikafundishwa umuhimu wa lishe bora kwa kuboresha uzalishaji mazao lishe katika mazingira yale yale.
Because children are eating too much maize.
Sababu watoto wanakula zaidi vyakula vitokanavyo na mahindi peke yake, wanadumaa. Jibu la kuondoa hili ni kuwapa vyakula aina tofauti. Kuna mtama, ulezi na haya mazao yote yanastawi katika joto na hivyo yanaweza kuwa mbadala wa mahindi na kusaidia lishe bora kwa watoto.
Wakati haya yakifanyika, jamii pia inatakiwa kutengenezewa mazingira wezeshi ya kuhakikisha upatikanaji wa lishe bora kwa watoto. Hivyo WFP pia imetazama namna ya kuboresha mfumo wa ununuzi wa mazao kwa wakulima wadogo, suala ambalo hata Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli alisisitiza wakati alipokutana na Beasley.
We will be bringing some experts in the coming weeks.
Tutawaleta wataalamu wetu wa masoko, lakini pia tumeshajadili na serikali na hasa baada ya kupokea maombi toka kwa rais na waziri mkuu kutazama namna tutakavyoongeza wigo wa ununuzi wa mazao kutoka kwa wakulima wadogo.
Kwa mujibu wa WFP, Tanzania licha ya kuzalisha chakula kinachotosheleza watu wake, lakini wananchi walio pembezoni na wakimbizi bado wana changamoto. Hali hiyo kwa sehemu imechangia tatizo la kudumaa na kufanya Tanzania kuwa na kiwango kikubwa katika viwango vya bara la Afrika, ikiwa na asilimia 34 ya watoto chini ya miaka 5 wenye udumavu. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, na hapa studio hivi sasa naungana na mwenzangu BMJ Muridhi kwa habari za teknolojia, ambaye anatuarifu kuwa wanafunzi wa Palestine wamevumbua application ya kuzuia moto. Kwako BMJ.
Naam, Maria, unavyojua ni kwamba duniani kote majanga ya moto huleta maafa makubwa, hasa ikiwa ni mara kwa mara, na ni katika juhudi za kukabiliana na hali hii ambapo wanafunzi wane wa kike kutoka shule ya upili huko Palestina wamebuni programu ya kompyuta iliyopewa jina la Be a Firefighter. Application hiyo inahamasisha juu ya jinsi ya kuzima moto unapotokea au hata kuzuia kuanza kwa moto huo. Vijana hao sasa wenye umri wa kati ya miaka 10 na 18 watashindana moja kwa moja na makundi kutoka Canada, India, Uhispania na hata hapa Marekani katika mashindano ya kimataifa ya ubunifu wa kiteknolojia ambayo yatafanyika huko Silicon Valley katika jimbo la California hapa Marekani. Mashindano hayo ya Technovation ambayo yanadhaminiwa na UNESCO pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya wanawake yanadhamiria kuwafunza wasichana ujuzi wa kiteknolojia na uongozi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, Technovation inasema kwamba imewafikia wasichana wapatao 15,000 katika nchi 100 duniani kote. Na mkufunzi wa wasichana hao wanasema kwamba hata kama hawatashinda katika mashindano hayo, application hiyo itasaidia katika kuhamasisha watu, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Na ni kwamba Technovation inasema imewafikia wasichana 15,000 katika nchi 100 kote duniani. Na Maria, katika taarifa zingine ambazo tuko nazo ni kwamba kampuni ya simu ya Huawei imeipiku kampuni ya Apple kama muuzaji mkubwa wa zaidi ya simu za mikononi za aina ya smartphone. Na takwimu zinazotolewa na makampuni ya utafiti wa masoko zinaonyesha kwamba Huawei imepata umaarufu mkubwa barani Ulaya na hata katika bara la Asia. Na takwimu zaidi zinaonyesha kwamba kampuni hiyo imeipiku au imepiku washindani wake wa karibu kwa kuongeza programu mbalimbali kwenye simu zake tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Na hapo jana Jumanne, kampuni hiyo ilisema kwamba faida yake iliongezeka kwa asilimia 15 katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza ya mwaka huu. Na soko la China ni muhimu sana katika kampuni hiyo kuimarisha au kwa Huawei, hiyo kampuni hiyo kwa vile imetuhumiwa vikali hapa Marekani na Australia na vile vile katika mataifa mengine kwa wasiwasi kwamba inarahisishia serikali ya China kufanya ujasusi kupitia simu zake za mkononi. Kwako Maria.
Shukran sana BMJ, tuonane tena kesho. Naitwa Mary Mgawe.